Lakini sasa ndio hivyo, tulichokitenda tukujua kama tunakosea kwa upande wa pili, ila kwa sanaa yetu sisi tunafanya kitu chochote kwa sababu tunaamini kwenye karia yetu ya mziki. Ukiwa aina ya mbunifu wa matukio tofauti, ndipo watu wanapopata thamani yako, kwa sababu wanaona kichwa chako kinaweza kuwa kinapata challenge kubwa ya kuweza kufikiria uwafikishie nini waja, uwafikishie nini hadhira. Lakini tulifikiria kitu ambacho kwetu tuliona sahihi, ila upande wa pili kikawa sio sahihi. Na pia tunaheshimu dini. Kwenye dini ni lazima tuheshimu, hilo lizingatiwe pia. Kwa hiyo tumepokea ujumbe tulioambiwa na tumeufikisha hapa, na tunajihakikisha kwenye salama ya hizi kamera na nyinyi waandishi wa habari. Tumekiri kweli tumekosea, tunaomba radhi, tusamehewe kwa sababu tulichokitenda tukujua kama mbele kitakuwa ni makosa. Kwa hiyo tunaomba samahani sana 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 sana. Kiushabiki alipenda kwa sababu waliona tumekuja na new idea. Nadhani toka game imeanza ya mziki haijawahi kufikiriwa kwamba labda Tundaman, Abdu Stanbakola wanaweza waka create kitu cha staili ile. Sawa. Kwa hiyo kwenye mziki ilikuja kama niko sawa. Yeye mwenyewe pia ameshtushwa baada ya kuona kwamba sisi tumeatakiwa kwamba tunahitaji kuja ku apologize kwa tulichokifanya, kwa sababu sisi tulijua sanaa yetu ilivyokuwa pana, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa halikuwa tatizo, ila ameshtushwa kutokana na hili lililoendelea. Na ukiangalia changamoto ni kubwa, hauwezi kukataa. Changamoto tayari zishatufika, inabidi tukubaliane nazo. Hata hapa natoka nimemwambia bwana naenda kwenye place kwenda ku apologize, wenzangu wananisubiri. Akasema kila la kheri, kwa sababu yeye yuko anasafiri anaelekea Iringa kwenye kazi. Kwa ilikuja ni changamoto, furaha na kila kitu, lakini nilipofika ili hapa kulikuwa kuna aina ya userious ambao alionyesha okay sawa, nendeni nikaombe msamaha, kwa sababu nadhani tayari hadhira ishawataka iko sawa, kwa ni lazima mkubali na muapologize.
Okay, imewatia uoga kuogopa next time mnapotaka kutumia sanaa au ubunifu inapokuja mambo ya kidini dini waogopeshe kidogo.
Hapana, haijatutia uoga kwa sababu tulichokifanya sisi nadhani kishawahi kufanyika. Sisi sio wa kwanza,
Ila hii imekuwa na taharuki kubwa.
ila hii imekuwa na taharuki kwa sababu pia nadhani tukio lile ni kubwa sana na waliweza kufuatilia wengi sana, si mtoto, si mkubwa, wala si bibi, wala si babu, wengi wamefuatilia. That's why imeweza kuleta kitu kama hichi. Nadhani anafanyikaga lakini haijawahi kuwa kama hii. Na hii imekuwa na tension kubwa sana kwa sababu tuliweza kujipanga na kuonyesha kitu gani tunataka kukionyesha hadhira. So kimepokelewa lakini kimeleta taharuki.
Okay. Miongoni mwa watu wa
Kitu kikubwa ambacho tunaweza kuahidi, makosa ni nafasi ya binadamu kwa sababu hatujakamilika. Hakuna mja ambaye ameumbwa kukamilika. Ila unapolitambua hili ni kosa, nadhani ukilirudia next time hilo ndo linakuwa kosa. Ila leo tulifanya hatujui, tukaweza kuambiwa tumekosea. That's why tumeita hii place hapa, tumeweza kuomba msamaha na kuonyesha kwamba kweli tunakubali makosa yetu. Next time sisi tutakuwa wakosa kama tutakuwa tulishindwa kusikiliza yale maneno yaliyopita nyuma. Kwa kikubwa tunachoweza kusema mimi na wenzangu, ili tumekubali ni kosa, tunaomba msamaha, tunaahidi haitotokea tena kuja kufanya haya makosa kwa sababu tumetambua tulichokifanya kama ni kosa. Kwa itegemewe kuwa haiwezi kuja kujirudia.